Tumepokea magari ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan. Magari haya yametolewa kwa lengo la kusaidia katika huduma za afya, na katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete ya Moyo yatatusaidia sana katika kutoa huduma za moyo kwa wananchi ambao wana uhitaji. Mheshimiwa Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan ametoa magari haya, ni zaidi ya magari 700 ambayo yametolewa nchi nzima na yamesambazwa katika halmashauri na mikoa mbalimbali nchini kwa lengo la kutoa huduma. Kwa taasisi yetu magari haya tumepata mawili, moja ni hii ambulance kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa, lakini lingine ni kwa ajili ya kufanyia usimamizi shirikishi ambao unafanyika na wataalamu wetu bobezi katika mikoa, lakini pia katika halmashauri mbalimbali na vituo vinavyotoa huduma kwa lengo la kuhakikisha kwamba huduma hizi za moyo zinatolewa katika nchi nzima. Ambulensi hii itatusaidia sana katika kuchukua wagonjwa wenye uhitaji kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, lakini pia hata nje ya Dar es Salaam pale inapohitajika. Na lengo kubwa sana la gari hili ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata huduma kwa wakati, kwa sababu kumekuwa na tatizo la baadhi ya wagonjwa kufika kwa kuchelewa katika kupata huduma. Sasa kupitia magari haya natoa maelekezo kwamba tutakuwa na call center au sehemu ambayo tutakuwa na namba ya dharura ambayo wananchi wataruhusiwa kupiga ili kuweza kupata msaada pale inapohitajika. Kwa hiyo wakipiga namba hiyo itapokelewa hapa kwa utaratibu ambao utakuwa umeandaliwa na gari litaenda kumchukua mgonjwa popote pale alipo. Na hii ni kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania, lakini pia wale ambao ni wakazi wa Dar es Salaam ambao ni maeneo yanayohitajika. Pamoja na hayo pia gari hili hili litatusaidia kwenda hata kuchukua wagonjwa airport, kwa sababu kwa sasa hivi taasisi yetu inapata wagonjwa pia kutoka nje ya nchi, kwa mfano Malawi, Zambia, Morocco, Canada, India. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamepiga simu kwamba kuna mgonjwa anakuja, utaratibu unafanyika. Kwa hiyo gari hii itaenda kuwachukua wagonjwa pia pale airport, na hii pia itatusaidia katika kukuza ile utalii tiba au medical tourism ambayo nchi yetu pia inafanya. Kwa hiyo magari haya kwa kweli sisi yatatusaidia sana. Lakini pamoja na hayo, naomba tena nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa kazi kubwa sana anayoifanya ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na afya ambayo ni bora na hasa afya ya moyo, ambapo taasisi yetu ndio inatoa huduma hizi. Sasa kwa maana hii pia naomba niwashukuru na nyinyi waandishi wa habari, mnatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata habari kwa wakati, hasa habari ambazo ni za kihuduma. Na huduma hii si tukiongelea hapa, tunaongelea huduma ya moyo. Imetusaidia mno katika kusambaza taarifa, lakini pia tunaamini kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi waandishi wa habari kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kufahamu zaidi matatizo ya moyo, dalili zake na namna gani mtu anaweza akapata matibabu. Sasa kwa kuongea machache haya, naomba niwashukuru sana, asanteni.
Siku ya leo tumepokea magari mawili, moja likiwa ni ambulance na lingine ni gari ambalo litatumika kwa ajili ya usimamizi. Magari haya ni magari ambayo ni kati ya magari 700 ambayo serikali ya awamu ya sita imetoa kwa wananchi wake, na inaonyesha jinsi gani inavyowajali wananchi wake kwa kutoa ambulance zaidi ya 700 ambazo zitatumika kwa ajili ya kuwabebea wananchi wanapopata matatizo, hususan wanapopata hali ya dharura. Sisi kama taasisi ya Moyo tumefarijika sana kupata gari hili ambalo tumepewa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama mnavyofahamu taasisi yetu sasa hivi inapokea wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za hapa nchini. Mikoa yote inaleta wagonjwa na wengi wanakuwa na hali ambayo sio ya kuridhisha. Tunaweza tukawa tunawapokea wakiwa wanatoka kwenye ndege, lakini wengine wakiwa nyumbani tunaweza tukawafuata wakiwa wamezidiwa. Lakini taasisi vile vile inapokea sasa hivi wagonjwa karibu nchi 20. Hivi juzi tu tumewapata wagonjwa kutoka Malawi. Kwa hiyo hii ambulance ambayo serikali imeitoa itasaidia vile vile hata kwa hao wagonjwa ambao wanatoka nje ya nchi kwa ajili ya kuja kupata huduma hapa kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu kwa kuliona hilo na kutupa hii ambulance ambayo itatusaidia sana kwa ajili ya kutoa matibabu.